بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Shawwal mwaka 1439, katika darsa ya kitabu الرسالة المفيدة المهمة الجليلة للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله. نفكيا قول المؤلف رحمه الله تعالى، قال: وأما الثاني وهو Tawheed Al-Uluhiya فهو الذي وقع فيه النزاع في قديم الدهر وحديثه. Tulizungumzia katika kikao kilichopita aina ya kwanza katika aina za tauhid, na ni tauhid ar-rububiyya. Na leo biidhnillah taala tuanza hapa ambapo pazungumzia tauhid al-uluhiyya. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah asema, wa amma athani, ni kigawanyo cha pili cha tauhid, wa huwa tauhid al-uluhiyya, tauhid ya ibada. فهو الذي وقع فيه النزاع في قديم الدهر وحديثه. Na hii tauhid ndiyo palitokea mvutano katika zama za kale na zama zilizokuja baadaye za sasa. Wa huwa tauhidullah ta'ala bi af'ali al-ibad. Na tauhidi hii maana yake ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika vitendo wanavyovifanya waja wa Allah. Kaduai, kama kwa mfano ad-dua, kisha akaorodhesha aina mbalimbali za ibada. Qala kaduai wan-nadhri wan-nahri war-rajai wal-khawfi wat-tawakkul war-raghbati war-rahbati wal-inaba. Na kila aina ya ibada tutaieleza katika sharh. Qala wa dalilu ad-du'a qawluhu ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kisha akaanza kutaja dalili ya baadhi ya ibada alizozitaja, na miongoni mwa ibada alizozitaja ni ibada ya dua. Akatoa dalili kuwa dua ni ibada, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, وقال ربكم ادعوني astajib lakum, na Mola wenu anasema niombeni nitakujibuni maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kwa hakika wale ambao wanajivuna na kufanya kiburi na kuniabudu mimi, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia jahannam wadhalilike. قال وكل نوع من هذه الأنواع عليه دليل من Quran. Na kila aina katika aina za ibada alizoziorodhesha hapa, kila aina ya ibada ina dalili katika Quran.
ثم قال رحمه الله: وأصل العبادة، نأصل نمسنج وعبادة، تجريد الإخلاص لله وحده وتجريد المتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم. نكم تكسيا الله سبحانه وتعالى إخلاص، بمعنى ukavua kila aina ya kile ambacho kinachokwenda kinyume na ikhlas ukakiweka kando, ukawa na ikhlas katika unachomfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, na pia katika kufuata ukamweka mbele Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ukawa mfuata yeye peke yake. Hakuna ambaye afuatwa peke yake kwa kubwa na dogo alilokuja nalo isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake, kwa sababu anachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala si mwanadamu yoyote mwingine. Hata akawa mwanawachuoni aliyefika daraja ya juu kabisa ya ilmu hawezi kuwa maasum maadamu si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aweza kupata, aweza kukosea. Ambaye afuatwa katika kila lilokuja nalo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake. Qala ta'ala, kisha akaanza kuorodhesha adilla ya kwanza, wa anna almasajida lillahi, na hakika misikiti ni ya Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msimwabudu yoyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Hatujatumiliza kabla yako mtume yoyote isipokuwa tulimletea wahi kuwa hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi umwabudu. وقال تعالى: له دعوة الحق, wa kuombwa wa haki ni yeye peke yake subhanahu wa ta'ala. Mpaka mwisho wa aya, wama du'aul kafirina illa fi dhalal, na maombi ya makafiri hayako isipokuwa katika upotovu. وقال تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Hayo ni kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye haki, yeye ndiye wa haki, na kwamba wale mnaowaomba badala yake ni batil. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na hakika Allah ndiye aliye juu na ndiye mkubwa subhanahu wa ta'ala. Qala wal ayatu ma'lumat, na aya zajulikana zinazofungamana na haya. Wa qala ta'ala, sasa akaanza kutaja na kuorodhesha dalili za mutabaa. Hizo za kabla yake ni ikhlas na mutabaa. Wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile alichokupeni na kukuamrisheni Mtume sallallahu alaihi wasallam akichukueni, na kile alichowakatazeni komekeni. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Waambie ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, ambie Mtume sallallahu waambie ikiwa kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala basi nifuateni mimi, yani mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Allah atawapenda, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim. Hii ni matn risala. Tukija katika sharh ya Sheikh Abdul Aziz Ar-Rajihi حفظه الله، قال قوله: وأما الثاني أي من أنواع التوحيد الثلاثة، kigawanyo cha pili miongoni mwa vigawanyo vitatu vya tauhid, wa huwa tauhidul uluhiyya wa yuqalu lahu tauhidul ibadati wal ma'luhu wal ma'bud.
Ni tauhidi ya ibada, kumpokesha Allah katika ibada, kumpokesha anayeabudiwa katika ibada. Wallahu ta'ala huwa al-ma'luhu, Allah ndiye anayechukuliwa na kupewa sifa ya uungu peke yake. Wa huwa al-ilahu wa huwa al-ma'budu bil-haqqi, na yeye ndiye Mungu, ndiye anayeabudiwa kwa haki peke yake. Qawluhu فهو الذي وقع فيه النزاع في قديم الدهر وحديثه، أي هذا النوع هو الذي وقع فيه النزاع بين الأنبياء والرسل وقومهم. Aina hii ya tauhid ndio ambayo kwa ajili yake kumetokea mizozo baina ya mitume na kaumu zao na jamaa zao na watu wao. لأن توحيد الربوبية أمر فطري لم ينازع الناس فيها بل يقرون به، وكذلك توحيد الأسماء والصفات. Na hii ni kwa sababu tauhid ar-rububiyya au kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi na utendakazi wake ni jambo ambalo lipo katika maumbile ya wanadamu. Hata wale wanaokanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala wakanusha kwa maneno tu, wajifurahisha, wataka kujifurahisha na kufuru yao, lakini ukweli wa mambo hawawezi kukataa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo ambalo ameumbwa nalo mwanadamu, na yeyote ambaye atakanusha uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sababu zake ukiziangalia za kiakili utakuta ni sababu ambazo mtu mwenye akili timamu hawezi kuzitoa. Kwa mfano, uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakauthibitishe kwa kumuona. Mbona hatumuoni Allah subhanahu wa ta'ala? Nafikiri watu hawa washawahi kufiliwa. Hakuna mtu ambaye katika familia yake hajakufa mtu, jirani yake ashaona mtu amekufa. Iko wapi tofauti ya mtu anayezungumza yuko hai azungumza, kisha huyo huyo mara ghafla hazungumzi tena, khalas yuenda kuzikwa, yuaoza? Tofauti yao hawa wawili ni kitu gani? Wote hawa watakujibu kuwa huyu ana roho na yule hana roho. Hii roho ni kitu gani? Ushaiona? Na huwa wanaswali wauliza, je, huyo Mungu wenu mnayeabudu, wazungumza kwa kibri, eh? Kiingereza wasema ni solid ama ni gas ama ni liquid, sio? Ni gas, yani kama upepo vile, ama ni kitu kama vile jiwe, kiti, nini, solid, ama ni maji maji. Sasa hebu tujibu, hiyo roho ikoje? Roho hiyo ambayo nyinyi mwajua kuwa kila mtu ana roho ndiyo yazungumza, ikoje katika state gani katika hizi tatu? Ni solid, ni liquid ama ni gas? Hebu tuambieni. Wallahi hakuna hata mmoja na jawabu. Na roho aishi naye, maisha yake aishi ana roho katika mwili wake, wallahi hakuna anayejua. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema, wayasalunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Na hawezi hata kama mwanasayansi wa kutoka wapi, hawezi kujua chochote kuhusu roho. Vile wanadamu leo walivyofikia katika ilmu ya sayansi, wallahi hawawezi kujua chochote kuhusu roho ya mwanadamu iko vipi, mbona alikuwa hivi, mbona sasa iko hivi. Si mwili ni ule ule. Sasa ikiwa hili waliamini, liona wapi ile roho? Wahi kuiona? Je, iona? Mbona waamini? Sasa uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala una dalili nyingi sana. Hivi ukiona kinyesi cha ngamia kiko pale, hujaamini kama kuna ngamia? Kilikujaje kile kinyesi? Ndio yule bedui akasema, innal ba'ra Tadullu ala al-ba'ir, kile kinyesi cha ngamia chaonyesha kulipita ngamia, ndio maana akaangusha kile kinyesi. Na athari ya nyayo ni dalili ya kuonyesha kuwa kulipita mtu. Ikiwa vitu vidogo kama hivi ni dalili ya hivi vitu tulivyovitaja, kef mbingu na ardhi na milima na mito na miti na vyote vilivyomo katika huu ulimwengu, hivi vyaweza kuja sudfa tu hivi hivi, hakuna aliyeviumba. Hakuna mmoja katika sisi aweza kuamini kihori tu kile cha baharini, sisemi jahazi, kihori tu kile kidogo hivi anachokaa mvuvi mmoja peke yake pale, maskini akavua samaki kadhaa, riziki yake, akaenda zake nyumbani. Kihori tu kile. Hakuna mtu aweza kukubali katika akili yake timamu kuwa kihori kama kile hakikuundwa na mtu, kuwa amekwenda tu yule mvuvi baharini katokea, sio? Hakuna mtu anaweza kukubali. Vipi tukubali hiyo bahari yenyewe kuwa imekuja bila ya muumba? Na hao samaki waliokuwa huko ndani wanaovuliwa pia wamekuja bila ya muumba. Na mbingu tunazozitizama juu zimekuja zenyewe hivi hivi tu, na ardhi kadhalika. Wakati wewe hukubali hata kibanda kuwa kimekuja kenyewe. Kibanda ukaonyeshwa kile kibanda kile pale, hakuna mtu ankitengeza, kimekuja chenyewe, utakataa. Alhasil, wale mnaowanyoshea vidole leo ulimwenguni waitwa stars, katika wana tamthilia wale wakubwa wakubwa, waona akili zao ni kubwa, akishapata ule umaarufu na pesa nyingi asema mimi siamini kama kuna Mungu. Kile ni kiburi cha ujinga, tena ujinga wa hali ya juu. Nasallallahu alaihi wassalam. Hakuna anayekanusha tauhidur rububiyya, ni jambo ambalo Allah amemuumba mwanadamu ajua kuwa kuna muumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa hakukuwa na mzozo baina ya mitume na watu. Mitume hawakuja kuwaambia watu wao kuwa hivi hamuamini kuwa Allah amewaumba. Ile walijua wao. Wao walikuwa wajua. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Wakiulizwa nani ameumba, wasema nani? Allah. Wao wakubali hilo, wakataa. Vita vilivyokuwa baina yao na mitume wao ni kuwa sasa huyo aliyewaumba peke yake ndiye anastahili kuabudiwa, wacheni masanamu haya. Hapo ndipo pakatokea mvutano. Mmeona nafikiri tofauti hapo. Qala lianna tawhid ar-rububiyyah amrun fitriyun lam yunazi' an-nas fihi bal yuqirruna bihi, wakiri na kukubali tauhid ar-rububiyya, wakadhalika tauhid al-asma' was-sifat. Maana hii yaingia katika tauhid ar-rububiyya, majina na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya wanaoviona wagawanya tauhid vigawanyo viwili. Wale wanaogawanya vigawanyo viwili, tauhid asma wa sifat ingia kwenye tauhid ar-rububiyya. Walakin tauhid al-uluhiyya huwa alladhi waqa'a fihi an-nizaa'. Mvutano umetokea katika tauhid ya ibada, kuwa Allah ndiye anastahili kuabudiwa. Hapa kukatokea mvutano. Fanazaa qaumu Nuh Nuhan alayhi salam, watu wa Nuh wakazozana na mtume wao Nuh alayhi salatu wassalam katika qalu na'budu Allah wa na'budu salihin, wakasema tutamwabudu Allah na tutaabudu wema pia, watu wema tutawaabudu. Wa qaumu Hud alayhi salam kadhalika naza'uhu, watu wa Hud wakampiga vita mtume wao Hud alayhi salatu wassalam na kuzozana naye katika jambo hili. Wakadhalika qaumu Salih wa Ibrahim wa Musa alayhim salatu wassalam, wote hawa walipambana na watu wao katika hili. Wanaza'a kuffaru Quraish nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na makafiri wa Quraish wakavutana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jambo hili. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma pokea sema, lama maridha Abu Talib dakhala alayhi rahtun min Quraish minhum Abu Jahl. Alipokuwa mgonjwa Alipokuwa mgonjwa Abu Talib, sidhani kama ni Kiswahili sanifu kusema alipogonjeka. Ni Kiswahili msikijui. Kama kuna Waswahili wanisaidia hapa. Lakini mimi naliona ili neno ni makosa. Sijui, wallahu a'lam. Lakini gonjeka, gonjeka Kiswahili. Ni Kiswahili kimeharibiwa na baadhi ya watu vibaya sana. Naona ubao umeandikwa wa diaya wa advertisement hapa bridge hapa. Je, ushatia Blue Band Kiswahili hicho kwenye ugali yako? Ugali yako. Jamani, kama wewe si Mswahili kebu kaa kando. Mwasikie mtatutapisha na hii lugha. Ugali yako. Yani yatia uchungu kwa mtu ambaye yajua lugha ya Kiswahili sawa sawa. Kwa hakuna kitu chaitwa gonjeka. Hicho Kiswahili hicho. Alipokuwa mgonjwa hivyo hivyo tu. Ni kama pale wasema ntilie chai, mtu akwambia utiliwe wapi chai? Wao waona sawa sawa, useme nini? Usemaje yenyewe? Niwekee. Niwekee chai hapo. Niwekee nje kunywa saa ngapi? Ukisema niwekee maana yake niwekee kando hapo nitakuja kunywa baadaye. Ntilie chai. Na mengi na mengi katika mambo ambayo yaharibiwa leo, na lau kama watu hawatachunga hii lugha itakwenda pale pabaya, haswa huku kwetu. Watu manake hawana habari. Maneno ya bandiko. Kwa tuje tena hapa. Abu Talib alipokuwa mgonjwa, yuko katika maradhi yake ya mauti, wakaingia kikundi katika sanadidu Quraish, wale mabwana waheshimiwa wa Makuraish, akiwemo Abu Jahal. Abu Jahal kabla ya Uislamu alikuwa akiitwa Abul Hakam, yani baba wa hikma. Na kweli kabla ya kuja kwa Uislamu alikuwa ni mtu ana hikma, yuheshimiwa na Waarabu na kauli yake ikisikilika. Ulipokuja Uislamu akaonyesha ujinga wa hali ya juu kwa kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wakamuita nani? Abu Jahal, sababu ile ni baba la ujinga, hana hikma. Abu Jahal akawepo pale ndani. Faqalu, wakaja kumletea mashtaka Abu Talib, ya Aba Talib, ibnu akhika yashtimu alihatana, huyu mtoto wa nduguwe huyu atutukania sisi miungu yetu. Yaqulu wa yaqulu wa yaf'alu wa yaf'alu, asema na yosema kadha yosema kadha na yuwafanya hivi na vile. Fa arsil ilayhi fanhahu, tuomba umwite, umkanye, mkataze yale anayofanya asiendelee. Na huu ndio uslub wa watu wa jahiliya mpaka leo. Mpaka leo hivi tunavyozungumza, wako baadhi ya watu wanapoelezewa haki hufanya mtindo kama huu. Pengine amfuate baba yako wewe mlinganizi, mzee baba yule mwanawe anayozungumza yale, sisi tushayazoea yetu ya zamani, tunzoea tufanye hivi na hivi na vile, yeye amekuja sema haya hayamo, mkanye yule. Sasa waitwa na watu wazima, na watu wengine waona haya kama uizi wa ng'ombe, wayahukumu mambo ya dini kama mbe kumeibiwa ng'ombe na mbuzi. Haya, njoo mwanangu, haya mambo ya usisikizane na wenzako, haina neno. Yeye wataka kufanya hayo, yeye mwache, na yeye wataka yale, lakini usiingilie. Unaona unavyoweka. Sasa hawa kina Abu Jahal walikuwa wataka yafanywe hivyo haya mambo. Yaani Abu Talib amuite Mtume sallam amwambie basi kuanzia leo wewe wachana na hii da'wa, usilinganie watu katika Uislamu. Kwa sababu ukilingania katika Uislamu ni lazima utakataza watu kuabudu nani? Kuabudu masanamu. Kwa ni kuwa awache da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asilinganie. Qala fa arsala ilayhi Abu Talib. Abu Talib akaitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aitu. Wakana qurba Abi Talib mawdi'u rajulin, na karibu na Abu Talib kulikuwa na sehemu ya mtu mmoja aweza kuingia pale akakaa. Abu Jahal alipoona, fakhashiya in dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ammihi an yakuna arqa lahu alayhi fawathaba fajalasa fi dhalika al-majlis.
Akaogopa Abu Jahl, asema hapa akija akikaa Mtume sallam atakuwa karibu na ami yake, huenda akakubalia ya mwanawe kwa sababu atamuonea huruma. Kwa hivyo acha mimi nisongee pale nizibe ile nafasi ili akija akae wapi? Akae mlangoni kule, awe mbali na yeye yani. Abu Jahal yule akaruka pale akakaa yeye. Falamma dakhala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yajid majlisan illa 'inda al-babi fajalasa. Mtume sallam alipokuja akaona hakuna nafasi isipokuwa mlangoni, akakaa mlangoni mbali na ami yake. Faqala Abu Talib ya ibn akhi, Abu Talib akamwambia, ewe mwana wa ndugu yangu, inna qaumaka yashkunaka, jamaa zako hawa, watu wako hawa, kaumu yako wamekuja kunishtakia wewe. Yazumuna annaka tashtumu alihatahum, hawa wadai kuwa wewe watusi miungu yao. Wataqulu wataqulu watafalu watafal, wasema kadha wa kadha na wafanya vitendo kadha wa kadha. Faqala, Mtume sallam akamwambia, ya am inni innama uriduhum ala kalimatin wahida, mimi nawataka hao watu wakubali neno moja peke yake kwangu, wakilikubali basi neno moja peke yake, tadinu lahum biha al-arab, Waarabu wote watakuwa chini yao wakilikubali neno, watawatii na wakuwafuata. Watuaddi ilayhim biha al-ajamu al-jizya, na wasiokuwa Waarabu katika Rome na Furs wakati ule ndio ilikuwa daula kubwa, watawalipa wao kodi wakikubali hii kalima moja. Qalu wama hiya, Maqureish wakafurahi, moja tu, kalima moja. Wama hiya, naam wabika ashran, wacha moja, lete 10. Moja tu, moja kidogo, lete 10 tutayakubali, lakini uache mambo yako. Qala la ilaha illa Allah, kalima la ilaha illa Allah. Qala faqamu wa hum yanfuduna thiyabahum, wakasimama huku wakukuta nguo zao. Sharibu, ndio ndo atakutuambia wakukuta nguo zao huku wasimama, sema nini? Wa hum yaqulun aja'ala al-alihata ilaha wahida inna hadha la shay'un ujab. Huyo atakufanya miungu yote yetu tunaabudu Mungu mmoja tu abakie, anayeabudiwa awe ni mmoja peke yake. Hili jambo la ajabu sana. Qala thumma qaraa hatta balagha lamma yadhuqu adhab, mpaka hii aya 8 katika surat Sad. Wa huwa wa in kana dha'ifan lakin ma'nahu sahih, na hadithi hata kama ni dhaif lakini maana yake ni sahih. Fahum ya'rifuna anna ma'na la ilaha illa Allah tarku al-asnam wal-awthan wat-taqarrub li ghayri Allah. Walikuwa wajua wale Waarabu kwa maana la ilaha illa Allah ni kuacha kuabudu masanamu na kuacha kujikaribisha kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada. Liannahum arabun ya'rifuna maani alkalimat, kwa sababu walikuwa ni watu wanaozungumza lugha ya Kiarabu, wakielewa maana ile lugha wanaozungumziwa. Wa kathirun min aljahilina fi hadha az-zaman la ya'rifuna ma'na la ilaha illa Allah. Sheikh Rajih yasema, na wengi wengi leo katika wajinga wa zama hizi hawaelewi maana ya la ilaha illa Allah. Amewaita wajinga, si kuwa watusi, la, lakini ikiwa Muislamu haelewi maana la ilaha illa Allah, basi atakuwa amejitia ujingani, kwa sababu ndiyo kalima iliyombakisha yeye kuitwa Muislamu. Sasa ikiwa hajafahamu maana la ilaha illa Allah, atakuwa amejiingiza mwenyewe katika ujinga. Jambo la kwanza kabisa analotakikana Muislamu kulifahamu ni maana ya kalima ambayo ndiyo shahada ya kumuingiza yeye katika Uislamu. La ilaha illa Allah maana yake ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki. Lazima useme kwa haki, maana vinavyoabudiwa ni vingi, lakini vyote viabudiwa kwa batil. Anayeabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maana la ilaha illa Allah, ambao wengi yasema katika wajinga hawajui. Fatajiduhu yaquluha wa yatufu hawla alqabri, mtu asema la ilaha illa Allah kisha enda kwenye kaburi afanya tawafu. Na Allah asema waliyatawafu bilbaiti alatiq, Tawafu yafanywa sehemu moja peke yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika al-Kaaba. Ama wewe ukituletea kaburi la walii fulani eti watu wafanye tawafu, hii ibada mmeitoa wapi? Inayokwenda kinyume na Quran na Sunna ya Mtume sallam, mkajikaribisha kwa maiti kwa kufanya mpaka tawafu mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Na hili jambo hakuna anayeweza kukataa anayeona kwa macho. Mambo siku hizi ukikanusha utaibika. Maana kikataa katika mitandao yapo, na wao hawaoni aibu kufanya kitendo kama kile cha kufanya tawaf katika kaburi. Qala yaquluha bilisanihi wa yanquduha biaf'alihi, asema neno kwa ulimi wake, alivunja kwa vitendo vyake. Fayadhbahu lighairi llah, achinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatlubu almadada min ghairihi, na ataka msaada ambao hakuna mwenye uwezo nao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili pengine labda niwakumbushe, mshasikia hao watu wa dhikiri, ingawa hao watu huku kwetu hata hawaelewi wanachokisoma. Wengi katika wanaokwenda dhikirini, wengine utaona waenda pale kwa ajili ya kula tu zile pilau na biriani. Wacha tuwe wazi, hawajui kile wanachokitamka. Kuna kasida huwa wao waisoma, wasema madad ya Jailani, madad ya Jailani. Nini maana ya madad ya Jailani? Ay amiddani bil auni ya Jailani, nahitaji msaada wako, nisaidie ewe Jailani. Aitwa nani Jailani? Si Allah subhanahu wa ta'ala Jailani. Hawa kwetu wasema majadi, majadi ya Jailani, majadi ya majadi. Jamaa salala, paka ukhurafi pia muuelewi jamaa. Basi ushakuwa ni mtu wa bid'a pia, hiyo bid'a hujui kuitamka, lakini ni khairi kwako, manake ni shirk akbar mukhrij min almilla. Wasema madad ya Jailani, madad ya Jailani, madad madad. Na huku upande wa Mashia madad madad ya Hussein, madad madad ya Hussein. Maana yake ni kuwa twataka msaada wako kwa shida tuliyokuwa nazo ewe Hussein. Wataka awasaidie kule aliko. Na haya ni matamshi ya shirki kubwa inamtoa mtu katika Uislamu. Madad, talabul madad ni ibada ambao atakikana aombwe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kwa akili tu, sisi ni wabora ama mitume wa Allah? Hakuna mtu atasema sisi ni wabora. Watu wote watasema mitume ni bora kuliko watu wengine, sio? Tayeb. Kuomba dua kwa kusema madad madad ya Jailani, ya Aidarus, ya fulani, ya Allan ni bora zaidi huku ama kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka mtu atasema kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona hawa mitume ambao ni bora kuliko sisi katika shida zao wote waliopatikana na shida hawakumuomba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake? Na wewe nenda kasome Quran. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu Nuh, walaqad nadana Nuhun fala ni'mal mujibun. Nuh alituita na kutuomba, tulikuwa wabora walioji wa kumjibu maombi yake. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza kuhusu Dhannun, Yunus alayhi salatu wassalam, wa dhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu. Allah akamuitikia maombi yake. Wa Ayyuba idh nada Jailani Aidarus, la idh nada rabbahu. Ayub alimuomba Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Zakaria, wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Zakaria na wengineo katika mitume wa Allah, hakuna yoyote hata mmoja, na kama unaye tuletee tuonyeshe, aliyesema ya Jailani. Manake hata huyo Jailani kuna mijisufi mengine yaitakidi kuwa alikuwepo tangu wakati wa Nuh, si mfahamu? Na mimi sizungumzi jambo na hawa wenyewe wasema hivyo.
Kuna mmoja amechukua picha amuonyesha mwenzake, huyo bwana alikuwa akihudhuria durus, sahibi yangu wa karibu, alhamdulillah ni mtu wa sunna, lakini hapo alikuwa anasema mimi hata simu sijui sunna sijui chochote, ni kwa mtu tu ni monimo. Akamuonyesha picha akamwambia, wamuona huyu? Akamwambia namuona. Ambaye basi huyu ni Jailani, sijui anao picha anaitoa wapi. Alhasil amwambia huyu ni Jailani. Amwambia huyu alikuwa na Nuhu wakitengeza jahazi pamoja. Wallahi rabbi ya jamaa, la aftari ala hadha al-insan. Huyu bwana kwa fitra yake akamwambia, na picha ya Nuhu iko wapi? Manake tena akatumia lugha ya kiuni, ambaye yeye ndo alikuwa actor siku hiyo, manake yeye ndo alikuwa mwenyewe, sio si yeye ndo alikuwa anatengeza lile jahazi. Sasa vipi una picha ya msaidizi na mwenyewe huna? Asema yule bwana akakasirika, kwa nini nimemwambia hivyo? Na mimi asema sikumwambia kumchokoza. Wallahi asema hilo swali mimi namuuliza tu, natamani nimuone na Nuhu yuko vipi. Sasa ikiwa ona picha ya mtu alimsaidia Nuhu kutengeza jahazi ambaye alikuja katika ummati Muhammad, na Jailani ni katika maulama wa Hanabila, ni mtu wa kheri, ni mtu mwema. Haya yote wamsingizia wao, wala hana haya yote wanaoyasema, waongo tu. Alhasil, hizi ni itikadi ambazo baadhi ya watu wanazo mpaka leo. Ndio ukaona wako hawa wanaojiita hizi tariqa aina mbalimbali, wajinasibisha na wale wanaowaitakidi kuwa ni katika mawalii na huwaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Na haya tukiyazungumza ni marefu na una wakati umesonga sana. Kilichobakia katika hii darsa tutakimalizia katika darsa ya asr insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.